Sisi kuwepo hapa leo kwa sababu nimeambiwa mashindano haya yalianzishwa toka mwezi wa 8, lakini toka mwezi wa 8 mmeweza kushiriki kikamilifu mpaka kufikia siku hii ya leo. Naomba nimshukuru sana Dr. Ansgar kwa kuanzisha haya mashindano, kwanza kwa kutushirikisha sisi kama wananchi wote, lakini pia vijana wetu kwa kuibua vipaji vyao ambavyo wengine ninaamini vitawafikisha mbele hapo mbele ya safari, lakini pia kwa kuwawezesha vijana wetu kuibua vipaji vyao ambavyo leo sisi tumeviona kwa macho yetu, na naomba tuwatakie kila la heri vijana wetu waweze kufanya vizuri zaidi ya hapo.
Malengo ya Ansari Cup yako mengi sana, naomba nitaje kwa machache. Ya kwanza kabisa ni kuibua na kukuza vipaji, kuleta burudani, kupunguza vitendo hatarishi, kutoa fursa ya biashara ndogo ndogo, kudumisha mahusiano baina ya jamii ndani na nje. Lakini mwisho kabisa, malengo makubwa tuliokuwa nayo ni kuboresha afya ya jamii. Toka tumeanza mashindano haya tumepata mafanikio mengi.
Dereva wa gari, dereva wa gari ya mgeni rasmi, tafadhali nenda kwenye gari.
Hapa pia naomba niyataje nipate machache, kwa maana tumeweza kushirikisha timu zaidi ya 150 katika ngazi ya kata, lakini pia timu 8 katika ngazi ya tarafa.
Dereva wa gari ya mgeni rasmi, tafadhali nenda kwenye gari yako.
Lakini ushiriki pia umekuwa mkubwa, sasa hivi tumetoka nje ya tarafa, tunasajili pia kutoka nje ya tarafa. Hivyo basi wachezaji wanatoka ndani ya mkoa wa Ruvuma na nje ya mkoa wa Ruvuma. Lakini pia tumeweza kufanya mafunzo ya wachezaji, ya walimu wa wachezaji, lakini pia mafunzo ya waamuzi. Tumefanya kwa awamu mbili, na hii kwa mwaka huu tumefanikiwa kutoa waamuzi ambao wanaweza kuchezesha katika ligi daraja la kwanza. Lakini pia Ansari Cup imeweza kuongeza zawadi kutoka ilipokuwa chini sasa hivi kuwa angalau zawadi ambayo inalenga kwa wachezaji wote. Zawadi kwa timu nzima, lakini zawadi kwa mchezaji mmoja mmoja.
Vizuri, nafikiri toka mwanzo tumepambana na washikaji wenzangu, tumepambana kwa kila lile hadi tulioelekea ili tuweze kufika fainali. Namshukuru Mungu atujalia, tumecheza, tumepambana hadi fainali, nafikiri mmeona. Pia nimefurahi sana waanzilishi wa mashindano na naombea kila la heri kila mwaka wazidi.